Hivi lakini
Baby, si nimekwambia tumbo inaniuma.
Nancy, lakini haiko sawa kabisa.
Sasa baby, kama umeweza kuvumilia siku zote hizo, unashindwa kweli kuvumilia usiku mmoja tu? Hivi unajua saa hizi ni usiku sana na sauti zinatoka ndani huko.
Hata kama, lakini mimi na haki za msingi. Kumbuka ni muda gani ambao mimi hatujashiriki chochote na wewe. Kwa nini unanifanyia hivi? Najisikia vibaya. Hebu tafadhali naomba ukizi basi.
Karimu, hivi umevumilia siku zote hizo, leo tu usiku mmoja unashindwa kweli? Tumbo linaniuma bwana.
Lakini Nancy, hii haiko sawa kabisa. Na ndio maana unakuta kuna vijana wengine wanatumia sabuni kwa ajili ya kukidhi haja zao.
Kama Karimu atalazimisha nimpe, ni wazi atakuja kujua kama nimeweka nyama sehemu za siri. Sasa inabidi niendelee kukaza. Leo ndo leo, asemaye kesho ni muongo.
Kila ninapotazama nyumba hii, moyo wangu unaumia, lakini ipo siku nitakamilisha mipango yangu.
Mama, nimekutoa huku pembeni kwa sababu kuna kitu cha msingi nataka nikwambie. Mimi niliona mchezo mzima toka wale wasichana wanakukamata na kukuingiza kwenye bajaji. Na nilipojaribu kumtafuta Karimu nimuelezee, hakunijali wala hakutaka kusikiliza nilichotaka kumwambia. Ndipo nilipoamua kwenda kumwambia baba. Na baba akaniambia nije nikwambie wewe mwenyewe.
Ah, kumbe.
Kwa chakula kitamu tu huwa unajitahidi.
Baby, kula nyama bwana, mbona unataka kula ubwabwa mkavu sasa? Bwana, hebu kula nyama. Achana na mabwabwa. Unajua huko unakotokaga unakulaga machipsi kibao, si ndo haya maviazi. Sasa nataka uanze kula hii nyama.
Kwa nini nianze na nyama? Mimi sijafunzwa kuanza na nyama bwana. Sasa kwa sababu nakupenda, naomba nikulishe kwanza wewe nyama, uendelee kuongeza hizo nyama.
Bwana, mimi sitaki, mimi unajua mimi siwezi kula nyama. Unajua mimi sina nyama nyama kidogo.
Nashukuru sana mwanangu.
Na kingine usichokijua mama, yule binti hana mapenzi ya dhati kwa Karimu. Wameungana yeye na kijana mmoja anaitwa Nzungu, wanataka kumtapeli Milasi Karimu. Basi hakuna mapenzi ya kweli pale. Yule binti ni tapeli, yeye na Nzungu.
Mwanangu, swala la milasi hilo nalijua, ila pananitatanisha. Huyo kijana Nzungu ni nani?
Ni kijana tu mmoja hivi mama wa mtaani.
Nashukuru sana mwanangu kwa kuniambia yote. Sasa nataka twende kwa huyo mwanamke, twende ukatoe siri zote kwa mwanangu mbele yake.
Nakwambia hivi mama, ni wewe hata usijali. Yaani mguu wako mguu wangu, mimi nayo yajua yote, naenda kuyasema kule. Yote naenda kuyasema kwa hiyo hata usiwaze. Twende mwana.
Kuongeza hizo nyama.
Bwana, mimi sitaki, mimi unajua mimi siwezi kula nyama. Unajua mimi sina nyama nyama kidogo. Kwa hiyo naomba ule hizi nyama.
Malaya mkubwa wewe, tunafanyana starehe.
Umewaona eh? Hawa hapa.
Je, naomba useme kila kitu.
Karimu, huyu mwanamke hakufai hata kidogo. Huyu mwanamke ndo alofanya mpango wa kumteka mamako akiwa yeye na rafiki yake. Vile vile huyu mwanamke ameungana yeye na ex wangu, wana mpango wa kukudhulumu wewe Milasi. Hicho ni kitu ambacho ukijui. Huyu mwanamke hakufai Karimu, huyu jambazi, huyu jangili mkubwa huyu.
Hebu kaa kimya.
Hivi wewe mwanamke, hivi mama, mbona mnafanya vitu vya ajabu sana? Hivi mama, kweli unaweza ukaacha kazi zako nyumbani na ukamchukua mtoto mdogo kama huyu kuja kuongea mambo ya kipuzi? Hebu tafadhali mama, wewe una mpaka. Jiheshimuni basi. Hebu naomba muende nyumbani.
Ah. Huyu ndo anayekupa kiburi, si ndio? Anayekupa jeuri. Subiri nikupe heshima yako.
Mama.
Kula na wewe. Mama. Nitapeli.
Mama.
Wewe ndo unayemharibu mwanangu.
Mama.
Karimu, umemwona babako?
Mama yako.
Mbona unakuja kama umefungwa mota miguuni?
Wewe ulikuwa unataka nije vipi? Ulikuwa unataka nije taratibu? Mzungu, yule mwanamke ambaye uliniambia mara mwisho ni ex wako, kaishamwambia kila kitu Karimu. Ina maana sasa hivi Karimu anaelewa nini kinachoendelea kati yako wewe na mimi, kwamba hatuna undugu wowote. Hiyo imekaaje?
Nancy, lakini sijamwambia chochote mimi huyo mwanamke.
Kajuaje? Kwa mimi ndo nimemwambia, si ndio? Yule kama ni ex wako wewe, lazima kuna vitu ambavyo mlikuwa mnaviongea. Mzungu, umenifanya kuwa sehemu ya mpango, si ndio? Kama vile ambavyo mimi nilimfanya sehemu ya mpango Karimu. Sasa nisikilize. Huu muda huu sijija kudili na wewe. Ninakwenda kudili na yule malaya wako, alafu nitakuja na wewe.
Lakini Nancy, please, naomba usiende kumpiga. Usiende kumpiga.
Aha. Sasa nilikuwa sina ratiba kwenda kumpiga. Ila ninavyoondoka hapa umenituma, nitakwenda kumpatia kipondo ambacho hajawahi kukipata toka azaliwe. Nisikilize nikwambie kitu. Huo mpango ambao ulikuwa umeuweka kwa ajili yangu, angalia sana. Kila mchumia juani analia kivulini, lakini kuna haya utachumia juani na ukalia hapa hapa, ama ukachumia juani na usile kabisa.
Oh, mama. Mama, katika siku uliyofanya tendo la kidhalili ni leo. Huwezi kuchukua bakuli la mchuzi na kumwagia Nancy. Hauoni kama umedhihirisha kwa ni mbaya kiasi gani? Hii sio nzuri. Hiyo ni mbaya zaidi.
Nisikilize we Karimu. Kama mbwai iwe mbwai, nataka nimuoneshe kama mimi ndiye kubwa la maadui. Na sitaki tena nisikie unamuongelea katika mdomo wako. Sitaki tena nisikie jina la huyo mwanamke. Hutake usitake, huyo ndo mwanamke. Je,
Kwa hiyo mmeamua kutumia hii njia na mama yangu ili uweze kunipata kirahisi. Nisikize nikwambie Jetu. Nyuki anapenda maua, lakini si kila ua anaweza katua. Hata ufanye nini, moyo wangu mimi upo bado kwa Nancy tu. Siwezi kuwa wako. Niachie. Nimesema niachie.
jamani, Mungu wangu jamani, Mungu jamani, mimi mwana huyu jamani, nimetoka nimependeza mtoto wa watu wallahi jamani.